Ina hatari ya kudharauliwa tu,
Matendo ya Mitume 19:27.
bali ndio hiyo, ndio hiyo, bali inasema si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke aliye mkuu,
Unasoma hiyo Matendo ya Mitume? Soma, anzia. Anzia. Bali Mungu nani? Anaitwa nani? Aitwaye
mkuu Artemi, Artemi.
jina limetajwa hapo. Aitwaye nani? Unaona, Mungu wa nne ni huyo huyo, mkamtoa. Mkasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Huyu Mungu mke kwa nini mmemtoa huyu? Mpe maiki.
Kaka brother, unielewi? Hapo inasema kuna Mungu mke. Yaani amekataa, mimi sijasema na ako wapi? Ako duniani, lakini nakwambia watu watatu washuhudie wapi? Basi mbinguni.
Mimi sijakataa.
Mwana na Roho Mtakatifu, lakini yule wako duniani, hata shetani yuko duniani. Kaka, naomba tukutane kesho.
Takbir! Waislamu takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Hiyo aya haipo, haipatikani na mpango wa kupatikana pia haupo. Ikipatikana aya hiyo, Mungu anabadilisha dunia inakuwa juu chini, chini juu.
Mwalimu, tuongezee nyingine. 54:5 inasema
Tunamwongezea na huyo aliye karibu hapa.
kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Muumba wako mume wako. Wallahi Biblia ina vituko. Biblia ina vituko. Mpe huyo kaka huyo. Kaka, kaka.
Ulize sasa.
Naam.
Vipi? Angalia.
Naam, naam mwalimu.
Hizi dakika zimebaki kama dakika 2.
Aha.
Ndugu yangu, nataka nikwambie jambo.
Niambie tu mwalimu, mimi niko hapa, nimekuja kwa majadiliano yaliyo mazuri. Kwa hivyo kama una jambo usitie shaka.
Mimi nakwambia hivi.
Aha.
Mungu wetu kama sisi Waislamu katika imani.
Mungu wenu ndio
Sisi Waislamu. Kwa sababu Mungu ni wetu sote. Wewe sikiza kwanza.
Mungu wenu ndio.
Nisikize. Nisikize.
Aha.
Mungu aliyekuumba wewe ndiye yule aliyeniumba mimi. Ama kuna Mungu mwingine kaniumba mimi na wewe?
Kesho tutamjadili.
Tukubali kwanza. Kwanza ni huyo mmoja.
Ni huyo mmoja. Sawa.
Ila sasa kila mtu ana utofauti wake wa kumjua huyo Mungu.
Aha.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Safi kabisa. Ila sasa huyo Mungu wetu sisi tunamjua.
Aha. Mnamjua.
Tunamjua. Hebu mpe huyo 17:110 Qur'an. Na kuonyesha mfano tu. 17:110 Qur'an. Kuna huyo anatajwa dunia mzima. Dunia mzima anatajwa huyo. Huyo huyo mmoja dunia mzima anatajwa na huo na hao Waislamu. Soma 17:110 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na ndio sema
Inasema sema, sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Nabii Muhammad anaambiwa aseme, atuambie sisi umma wake, wafuasi wake, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Yaani Waislamu washaambiwa tayari Mungu wao anaitwa Allah. Ila sasa ukianza kumjadili Mungu wako hatutompata leo wala kesho. Huo msiba sasa mwingine.
Mwalimu, ukiongea kwako usizungumzie ya mwingine. Mimi nami nakupotolea Mungu wangu hapa kisha tufunge.
Aya.
Yeremia 10:10.
Soma. Alafu tuombe dua, kuna adhiniwa. Allahu Akbar.
Yeremia 10:10.
Allahu, isome taratibu baba tumalize.
10 inasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kustahamili hasira yake.
Wewe umesema wako anaitwa Allah na mimi wangu Biblia inasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Sasa kati ya Allah na Bwana tutaangalia nani Mungu wa kweli, lakini yangu imesema Mungu wa kweli. Ala aya yako haijasema ni Mungu wa kweli. Kwa hivyo kesho kija njoo tuambie Allah ni Mungu wa kweli ili tumwamini.